Kinachokufanya uweze kusikia sauti yangu muda huu ni kwamba nimekuja hapa kuweza kupa ile update, kuweza kujua what's going on around katika hii game ya Bongo Flava, lakini pia mziki wa Tanzania kiujumla. E bwana, kuna wale wahenga wa karne hii ya 21 waliosema kwamba mambo ni mengi lakini muda ni mchache. E bwana, imekuwa ni masaa kadhaa tu tangu ALIKIBA For Real kuweza kutoa ngoma yake kwa jina ikiitwa Dodo, na ngoma hii imeweza kupokelewa kwa mikono miwili ama kwa shangwe kubwa sana kwa fans mbalimbali ambao wanasapoti mziki wa ALIKIBA For Real. Lakini unasema kwamba ukishangaa ya Musa utayaona Firauni. Kuna kitu ambacho kimekaa katika hali ya sintofahamu baada ya viewers katika channel ya ALIKIBA na kuwa naongelea YouTube channel kuweza kupungua kuanzia milioni 1 na pointi zake mpaka kufika 700,000 na pointi zake. You just imagine inakuwaje? E bwana, ngoma ya Dodo imeweza kutoka tarehe 8 asubuhi na mapema kabisa, na ndani ya siku moja na masaa kadhaa imeweza kuwa na viewers zaidi ya milioni 1. I hope you already know what it is kwamba hii ngoma imeweza kuchukuliwa kwa uzito sana, lakini pia kama vile mashabiki wa ALIKIBA For Real walikuwa na kiu kuweza kusikia King Kiba anatoa kitu gani. Nyuma kidogo kulikuwa na tetesi ya mafununu kwamba Hamisa Mobetto na ALIKIBA For Real wapo katika hoteli moja huko kisiwani Zanzibar, lakini uhalisia ni kwamba walikuwa katika project na hii ngoma ya Dodo ndio project ambayo imeweza kutoka na Hamisa Mobetto akiwa ndo video queen katika ngoma hiyo ya ALIKIBA For Real, ambayo bado ngoma hii ni ya moto sana na watu wakiwa wanaendelea kuitazama katika engo ama pande mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Bado kumekuwa na sitofahamu ya nini kimetokea katika account ya YouTube ya ALIKIBA For Real, kwa sababu kutoka kwenye viewers milioni 1 mpaka saa 12 za jioni ya tarehe 9 mpaka kufika viewers 700,000 na point, kitu gani ambacho kimetokea? Majibu ya yote haya anayo ALIKIBA For Real, na amesema kwamba atakuja kuiongelea kupitia ukurasa wake wa Instagram. King Kiba ameweza kuweka wazi kwamba kuna watu wanafanya mchezo na mchezo huo umefanyika kwake tu, aelewi kwamba ndo system ya siku hizi imekaa hivyo, lakini katika uhalisia wa kile ambacho anakiona ni kwamba viewers bado wako vile vile, lakini katika namba inayosomeka katika wale watu ambao wanaweza kutazama ama mafans wanakiona ni kwamba viewers wameshuka kwa takribani viewers 300,000. Just imagine. Lakini ALIKIBA ameweza kutoa wasiwasi mashabiki zake na kuambia kwamba waendelee kutazama video na kushare, lakini wasikate tamaa kwa sababu ni mipango ya watu wachache tu inayofanya kuonesha utofauti na kuweza kuwapa mashabiki sintofahamu. Fanya kuweza kucheck live video hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ni michezo ya hapa na pale ambayo najua kuna watu fulani wanaichezea, lakini msiwe na wasiwasi. Tuko na live hapa, tuna view tumeiangalia hapa, iko vile vile, haina shida. Umeelewa eh? Nyie endeleeni kuangalia video, enjoyini na wala msitie na pressure wala nini, sababu naona hivi vitu sasa vimezoeleka sasa kufanyika, kwa sababu vinatokea kwangu peke yangu na vitu kama hivi. Haina haja ya kumfuatilia mtu. I wish niwaonyeshe hapa post siku ngapi viewers so far. So far hawa hapa, hawa ni live updating live viewers wako vile vile, lakini wana display tofauti. So nimeona kuna watu wanafanya makusudi ili mradi kuwavunja nguvu mafans wanaopenda kuona kitu gani kinaendelea katika mtandao. So nyie msijali, endeleeni kuangalia video na mtajua baadaye namba zimekuwaje. So nadhani hapo mko satisfied.
Kuwa unapenda muziki mzuri, basi hiki kitu sio kidogo kwao, lakini pia kwa kazi nzuri kama nyimbo hii ambayo amekuwa ametoa King Kiba ya Dodo, mmoja wa watu ambao wameshindwa kukaa kimya na kuweza kutoa comment zao ni Esha Buheti. Ameweza comment kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo na nukuu: sikuwa na papara ya kuposti hii nyimbo, nilikuwa nasubiri mwenyewe nijirekodi ni posti, ila hii imenishtua. Sikia we Ali. Akaweza kumtag pale ALIKIBA na kuendelea kuandika feelings zake kupitia kile ambacho kimekuwa kimetokea.
Akaandika kwamba sisi kila siku tutakuwa ni watu wa kuongea kuhusu mambo yako mpaka lini? Unatukatisha tamaa, kama kupambana juu yako tunapambana. Alo, wake up, yani amka huko ulipolala. We kila kitu unakaa kimya tu, unadhani tunakuchukuliaje? Haki hii imenipush sana kuongea, ila kuna watu wana roho mbaya sana. Hivi hizi mambo zitaisha lini? Ifike mahala kila mtu aheshimu kazi ya mwenzie bwana. Na kumalizia na emoji. Lakini pia aliyekuwa ni video queen katika wimbo huu wa Dodo wa Alikiba For Real na kuwa anamwongelea Hamisa Mobetto, hajaweza kukaa kimya na kuweza kuandika komenti zake kupitia katika kurasa wake wa Instagram. Na Hamisa Mobetto ameweza kuandika yafuatayo: maendeleo ya sanaa Tanzania yana changamoto nyingi sana. Mtu anapofanya kazi yake anaweka ubunifu, muda, pesa na mengine mengi sana. Anafanya kazi kwa umakini akiwa na hamu ya kuwapa mashabiki wake vitu ambavyo wanatamani kuona au kusikia. Anapofanya hivyo, anapokelewa kwa kishindo kikubwa na mashabiki wake. Kitendo hiki badala ya kuwagusa wengine na kuwapa changamoto ya kufanya kazi bora zaidi, kinawafanya wapoteze usingizi kutafuta mbinu za ulaghai kumwangusha aliyepokelewa kwa kishindo. From 1M down to 7K inauma sana, ila kazi nzuri ni nzuri tu na kila fitna ina mwisho wake. Dodo halianguki ng'oo, ukitaka kuchuma shurti upande mti, na muembe huu mrefu dodo lake ulitungui kwa jiwe. Alafu kaenda kuandika pale hashtag dodo link kwa bio. Wapo wengi wameweza kucomment kwa vile ambavyo wao wanajua ama wameweza kuangalia katika situation hii ambayo imetokea msanii wa Bongo Flava na kuwa namuongelea Alikiba For Real au King Kiba kupitia kile kitu ambacho kimeweza kutazamika kwamba ni sitafahamu, lakini pia imekaa katika muundo fulani ya kwamba kuna something going on behind the scene na kuna watu wanachezea account au kuweza kuonesha kitu ambacho hakipo sawa katika macho ya mashabiki wa Alikiba, lakini pia katika sanaa ya Bongo Tanzania. I hope you already know what it is. Hiyo ndio update fupi kupitia katika tasnia ya muziki hapa Bongo Tanzania, na hii ndio Longa TV. Fanya kuweza kulike, comment na kushare, lakini kubwa zaidi ya yote fanya kuweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia _NickBravo, na ukivutiwa zaidi unaweza kuniita Mr. Dark and Tall, na sign out.